Msanii wa kizazi kipya Alikiba, King of Music, inasadikika kwamba ameomba msaada upande wa pili. Sasa kama unataka kufahamu ni msaada gani, endelea kuungana na mimi hapa kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Tunafahamu kwamba Alikiba ni msanii ambaye anakuwaga anakaa kipindi kirefu sana bila kuachia nyimbo yoyote, na kama unakumbuka way back aliweza kufanyiwa The Return of King na akaweza kukaribishwa na mashabiki zake, akafanyiwa nderemo nyingi sana, na yeye pia aliweza kuachia hit song ambazo zilifanya vizuri sana ikiwemo Mwana, lakini pia Seduce Me, nyimbo ambazo kiukweli mashabiki zake walizipokea kwa nguvu kubwa sana na iliweza kumweka karibu sana na mashabiki zake, na ikaonekana wazi kwamba kweli The King is back, na watu wakawa wanaendelea sasa kumshindanisha Alikiba na wasanii wengine, na comment zilikuwa ni nyingi kwa sababu ilikuwa inaaminika kwamba Alikiba sasa atakuwa ni msanii ambaye ataleta competition upande wa pili, na kiukweli alifanya hivyo kwa kipindi fulani. Na tabia ya Alikiba ya kukaa kimya haikuishia hapo, ni moja kati ya tabia ambayo inawafanya mashabiki zake kila siku waendelee kutoa lawama kuhusiana na ukimya wa Alikiba, kuhusiana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya kuhusiana na muziki wake. Tunafahamu kwamba ushindani wa Alikiba na Diamondplatnumz ni moja kati ya ushindani ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Yaani ukimzungumzia Alikiba lazima umzungumzie Diamondplatnumz, na hiyo ilikuwa haipingiki. Lakini kutokana na distance ambayo Alikiba ameiacha ya kufanya kazi ya muziki na distance ambayo Diamondplatnumz, tunaweza tukazungumzia speed ambayo yuko nayo Diamondplatnumz, sasa hivi watu wameanza kukata kabisa kumlinganisha Diamondplatnumz pamoja na Alikiba kutokana na nini? Kutokana na kwamba spidi ya Diamondplatnumz imekuwa ni kubwa sana kuliko spidi ya Alikiba. Lakini pia Alikiba aliwahi kuzungumza kuhusiana na yeye kutokufanya kazi back to back, na ni kitu ambacho huenda kuna baadhi ya mashabiki ambao waliweza kumuelewa, lakini kuna mashabiki wengine ambao hawakutaka kabisa kumuelewa Alikiba kutokana na hiko ambacho alikuwa akikifanya. Sasa story zilikuwa ni nyingi sana na zikawa kubwa zaidi kuhusiana na maisha halisi ya Alikiba, lakini pia jinsi ambavyo anaendesha kazi yake ya muziki, na watu wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinampa pesa Alikiba tofauti na muziki, na yeye tunajua na mambo yake mengine kabisa tofauti na muziki, lakini pia maisha yake yamekuwa private sana, na ni kitu ambacho kimewafanya mashabiki huenda waendelee kumpenda zaidi Alikiba kutokana na kwamba hakuna upublic ambao anauweka sana kwenye maisha yake. Hata kipindi ambacho story za kuhusiana yeye na mke wake kuachana, story ambazo zilisambaa sana, ugomvi katika familia yake, ni kitu ambacho aliweza kukihandle kwa muda mrefu na watu hawakupata yale majibu ambayo huenda walikuwa wanayazungumza kwenye mitandao ya kijamii, na aliweza kufanya exclusive huko mara ya kwanza na kuweza kuweka wazi clear kabisa kuhusiana na kile ambacho huenda mashabiki walikuwa wanakizungumza. Na kitu ambacho kilionekana kwa ukubwa zaidi ni kwamba Alikiba hapendi kabisa mchezo kwenye maisha yake, hapendi kabisa maisha yake yawe public. Tukiachana na maisha yake, tunazungumzia sana muziki wake ambao kwa sasa kila mmoja amedondosha jicho lake kwa msanii huyu Alikiba kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akiviposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mapema kabla Alikiba aliweza kuposti picha ikimuonyesha yuko Zanzibar, na ni moja kati ya kitu ambacho watu walizungumza pia, kwa sababu katika eneo ambalo Alikiba aliweza kuposti pia kuna mwanadada ambaye aliweza kuonekana, Hamisa Mobetto aliweza kuonekana kwenye the same location na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakaleta udaku udaku fulani hivi kuhusiana na Alikiba na Hamisa Mobetto kuwa kwenye hoteli moja na nini, wakazungumza mambo mengi sana. Lakini Alikiba aliwaonyesha pia mashabiki zake kwamba yeye alienda Zanzibar kwa kazi maalum, na ni kitu ambacho aliweza pia kukiandika kwenye Instagram yake, na kiukweli kiliwafanya pia watu waanze sasa kupata shauku na kuona kwamba the king is back again. Unajua zile kiukweli Alikiba na mashabiki zake wengi sana ambao wanamfuatilia, hata kama akikaa kwa kipindi gani bila kufanya kazi ya muziki, bado kuna watu tu wataendelea kumfuatilia. Sasa Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akionyesha vitu tofauti tofauti kuhusiana na kazi zake, lakini picha ambazo ameweza kuziposti hizi zimezua pia ugumzo na pia kumekuwa kuna comments nyingi, lakini pia tunaamini kabisa kwamba ni kazi yake mpya ambayo huenda itakuja, na siku zote Alikiba amejiweka kifalme zaidi. Always amekuwa ni king na kila mara amekuwa akifanya lifestyle yake iendelee kuonyesha kwamba mimi ni king na vitu kama hivyo. Alikiba baada ya kuposti hizi picha ambazo ni kama amevaa mavazi ya kizamani hivi, yale tumezoea kuwaona kina Petro, watu wa zamani sana wakina Yuda na vitu kama hivyo, wakiwa wamevaa mavazi kama haya, ndio Alikiba ambayo ameweza kuyavaa. Sasa kumekuwa kuna mizungumzo mingi sana, comments zimekuwa ni nyingi sana, na kila mmoja amezungumza la kwake kuhusiana na hiki ambacho Alikiba ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na kama unavyomfahamu bwana Alikiba waga anaandika caption fupi sana, au sometimes anaweza asiandike kabisa caption. Kwa hiyo nyinyi ndio mnampa caption kuhusiana na kile ambacho amekiposti. Picha hizi watu wametoa caption kuhusiana na nyimbo mpya ya Alikiba kwa sababu yuko Zanzibar na alikuwa Zanzibar, na wengine wamezungumza ya kwao kuhusiana na hizi picha. Unajua kumekuwa kuna vitu vingi sana, na kuna comments moja ambayo walizungumza watu kuhusiana na kitu ambacho amekivaa gauni, kama joke kwamba wanamtania gauni ambalo amelivaa ni la zabibu. Unajua ni utani tu, kwa sababu kitu ambacho amekiposti hajaandika caption yoyote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kama ni kazi mpya ambayo Alikiba anaitambulisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, kiukweli kwa mashabiki comments zimekuwa ni positive kutokana na kwamba wana kiu sana ya kumsikia Alikiba. Miezi minne ambayo ameachia ngoma yake ya Mshumaa ni miezi mingi sana kwa msanii ambaye ni mkubwa kama Alikiba, msanii ambaye ana fan base kubwa pia na mashabiki ambao wanamfuatilia wanampenda jinsi alivyo. Yani watu hawataki kabisa kumwacha Alikiba, hata kama akifanya kitu gani bado wanaendelea kustick na Alikiba. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo huenda alitumia muda mrefu sana kutengeneza mashabiki zake, na ndio maana bado wanaendelea kumpenda hata kama akikaa kimya kwa kipindi gani, bado ataendelea kupendwa kutokana na hiki ambacho anakifanya. So tafsiri ya picha hizi ambazo zimeweza kupostiwa na Alikiba kwenye ukurasa wake wa Instagram zimekuwa ni tafsiri za nyimbo mpya. Je, kama Alikiba ataamua kuachia nyimbo mpya kwa kipindi hiki, wewe unampa asilimia ngapi? Unahisi Alikiba atafanya kile ambacho alikifanya kwenye The Return of King? Unajua wakati anarudi Alikiba aliachia mawe makali sana ambayo kiukweli yaliweza kutrend kwa kipindi kirefu sana na watu waliweza kuenjoy na kumuona Alikiba kiukweli ni wa moto sana. Lakini pia jibu la Alikiba kuhusiana na kukaa kwake kimya limekuwa pia lina ukakasi kidogo kwa mashabiki zake. Mashabiki wamekuwa wakitamani kumuona Alikiba akifanya kazi back to back, mbali na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya, mbali na vile ambavyo utendaji wake wa kazi wake upo. Na kama unakumbuka msanii ambaye alikuwa tunaweza kusema alikuwa anafanya kazi pamoja na Alikiba, maana yeye pia alikataa kwamba alikuwa hayuko chini ya Alikiba, walikuwa wanafanya kazi pamoja na Alikiba. Baraka the Prince alisema kwamba kitu kikubwa zaidi ambacho kilimfanya yeye aweze pia kuondoka pale ni jinsi ambavyo utendaji wa kazi upo. Yani unakuta msanii ana ngoma nyingi sana lakini anashindwa kuzitoa kwa wakati, yani anashindwa yani unakuwa kuna mpangilio fulani hivi ambao ni utaratibu wa kazi wa kila kampuni, na sasa ilimfanya kwamba Baraka the Prince aweze kusema kwamba pia ilimpoteza, ilichangia yeye kumpoteza kwenye ramani ya muziki na vitu kama hivyo. Lakini kwa Alikiba hajapotea kivile kama vile ambavyo watu wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii, na tunaweza tukasema kwamba tunategemea ngoma kali kutoka kwa Alikiba kwa hiki ambacho ameweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na sasa kama ni nyimbo, sijui itakuwa ni nyimbo aina gani kwa mavazi ambayo amevaa. Unaweza uka guess ni kitu gani ambacho anaweza akakiachia Alikiba, lakini pia unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo labda anajaribu kurudi kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimlilia sana aweze kutoa ngoma back to back na vitu kama hivyo. Kiukweli Alikiba ni msanii ambaye ana maisha yake tofauti na kila kitu ambacho anakifanya kimekuwa tofauti. Sasa tusubiri kwa hamu kwa kipindi hiki cha corona, kama Alikiba anaweza akatuletea kitu kizuri zaidi kupitia muziki wake, karia yake ya muziki ambayo kiukweli labda tusubiri atangaze kustaafu, lakini bila kustaafu anazidi kuongeza mashabiki zake na anazidi kuongeza fan base kupitia kazi yake ya muziki.